Tume ya Taifa ya Kuratibu na Kudhibiti Dawa za Kulevya Zanzibar imeshauri jamii na familia kutowatenga wanajamii walioamua kuachana na utumiaji wa dawa hizo ili kupunguza wimbi la wahanga hao kurudia utumiaji wa dawa hizo. Katika mazungumzo na KTV mara baada ya kumalizika kwa kikao cha mwaka kilichowahusisha wadau wa mapambano dhidi ya utumiaji wa dawa za kulevya, Mkurugenzi Kinga, Tiba na Marekebisho ya Tabia Said Maulid amesema serikali kupitia Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya Zanzibar imekuwa ikitoa mafunzo maalum kwa wanafamilia zenye watumiaji wa dawa za kulevya ili kuongeza elimu na kuandaa kuwapokea walioacha utumiaji wa dawa hizo.
Kabla ya kumaliza ma session zake ambazo za upataji nafuu, huwa ndani yake kuna vitu vinaitwa counseling support, kuna family therapy. Nini maana yake? Tunamuandaa kule anakokwenda jamii iweze kumkubali. Kwa hiyo ile familia maana yake tunaiita kwa ajili ya family therapy. Lakini si hapo tu, sisi tuna utaratibu kufuata hizo jamii katika sehemu zao husika. Mfano the last month is mwezi ulioisha nilikuwa niko Mkwajuni. Kwa maana yake ninapozungumza Mkwajuni, maana yake Mkwajuni, Kibeni, Nungwi, maana yake ile kaskazini yote inakusanya mahala pamoja. Doesn't matter una mtoto au huna, naeleza jamani, tatizo hili liko kwa kiasi gani, ushirikiano wenu uko vipi? Kwa sababu bado tatizo la kwanza zaidi tatizo kwamba lionekane linaendelea kwamba jamii kujikubali. Serikali ina play vizuri, nafasi yetu tunacheza vizuri kabisa, lakini tukitoa hapo, unajua wengi wa Zanzibar kila mmoja na dini yake. Kwa hiyo katika masomo yetu vile vile kuna kitu kinaitwa ambao Muslim Islamic Anonymous, kwamba ni masomo ambayo ya kiimani zaidi. Kumwambia mtu acha tu ni ujana, utaacha mbele itakuwaje? Lakini kwamba unaambia kuna Mungu, unajua kama kuna Mungu, Mungu yupo. At the end unajua kuna malipo vile vile, umeshakera sana. Kwa hiyo katika masomo yetu ambao ukitoka kama family therapy, counseling, lakini bado kuna somo ambalo la religious things ya dini zaidi. Na hili tumeenda mbali zaidi kwamba hatufanyi sisi tume peke yake, kama ilivyo tume, napenda sana kwenye neno hili tume ya kitaifa, maanake everybody ndani yake anakuwa anaingia. Tuna mashehe, tuna viongozi wa dini, huwa tunawaalika kwa kuja kutoa hiyo shule.
Aidha, Maulid ameelezea jinsi njia za mafunzo ya amali yanavyosaidia vijana hao wanaoachana na utumiaji wa dawa za kulevya.
Tuligundua hapo nyuma kwamba hawa ndugu zetu wanaoachaja na utumiaji wa madawa ya kulevya baada ya kutoka katika sober house wanarejea, asilimia kubwa sana inaamua kurejea tena katika hatua zile. Nini kinafanya hivyo? Wanakuwa mara nyingi tunaita idle, wanakuwa hawana kazi za kujifanyia ambazo zikupelekea kipato. Lakini sisi tukaenda mbele zaidi kama tume ya kitaifa ambayo tayari ina waratibu na watu ambao walikuwa wenye elimu tofauti wa session hii ya dawa za kulevya, tumeamua sasa kuwapatia kazi mbadala, tunaita muundo wa vocational training na vile vile ambao tunaita ni occupational therapist. Lengo ni nini? Baada ya kurejea kule, wewe urejee katika jamii mtu ambao sio tegemezi tena, wa kujitegemea. Lakini kujitegemea hapa kuna vipengele vingi, inategemea wewe uwezo wako. Uwezo unategemea sekta nyingi, psychologically, lakini physically. Huwezekani kwamba unakuwa wewe mtu umeshapona lakini huna mkono mmoja au mikono yako imepata shida ukarejea kwenye jembe. Kwa hiyo tunatoa elimu hiyo maana kwenye garden, katika muundo ambao wa crafting hizi wa kufuma kazi, lakini tumeenda mbali zaidi sasa hivi tunataka tufanye katika muundo wa carpentry, uchongaji, wafundi wadogo hawa wa umeme na kazi nyingine ndogo ndogo ambazo, lakini lengo huyu mtu akirejea katika jamii husika asiwe tegemezi, awe mwenyewe tayari. Na data ziko nyingi, kama mwaka jana 2012 17 18 tulikuwa na jumla ya watu wetu sober house kama 4753, lakini kati ya hao karibu watu 2228 manake ni watu ambao wamepona kabisa, wamerejea katika jamii zao, na baada ya kuwa walikuwa tegemezi, sasa wao wamekuwa ni wao ndio wanategemewa.
Mahmudu Ibrahim ni afisa kutoka Tume ya Kuratibu na Kudhibiti Dawa za Kulevya Zanzibar. Yeye ametuelezea umuhimu wa njia za kidaktari katika kupambana na utumiaji wa dawa za kulevya.
Hatua ya kwanza ni kinga ya msingi ya awali ambayo hii inafanyika na inatolewa na wahudumu wa afya, kutoa elimu ya afya ya kinga ya msingi wa awali ambayo inabidi itolewe kuanzia kwa watoto wadogo kwenye nursery school au watoto wadogo kwenye kujifundisha kusoma na kuandika, kaka elimu ya msingi, elimu ya sekondari ya juu mpaka na vyuo vikuu. Kaka hali hii inakuwa umewafika vijana, lakini pia inabidi wafikie vijana ambao wako nje ya skuli na vijana ambao wako kwenye vyuo vikuu. Pia huo pia wanataka kupata taaluma kuhusiana na kuzuia madawa za kulevya.
Hiyo ni kaka moja ya kazi ambayo wanafanya wahudumu wa afya madaktari kwa kupambana na za kulevya. Lakini kundi la pili, kazi nyingine ni ile kuondosha madhara, kumfanya yule mtu ambaye anayetumia asiendelee kuendelea kujiumiza, ambayo kwa kifupi inaitwa harm reduction, ili asijiumize, afahamu kwamba anapotumia dawa za kulevya anajiumiza kiakili, kiwiliwili, kimaadili na kiroho na kijamii. Sasa hizi pia ni unamfikia yule mtumiaji kumwelimisha kwamba ajue kwamba lilo nilifanya silo katika jambo la kawaida ambalo linambomoa yeye katika maisha yake ya kila siku.
Tumezungumza pia na baadhi ya vijana walioachana na utumiaji wa dawa za kulevya kwa jitihada zao baada ya kujiunga na nyumba za kurekebisha tabia, yaani sober house, na haya ndiyo waliotueleza.
Dreams yangu ilikuwa niwe na sober house yangu mwenyewe, lakini kutokana na capital sina uwezo wa kufungua ile sober na wadhamini sikupata, ndio maana niko sasa hivi najichanganya tu sober house zote za Zanzibar, nafanya nao kazi, ushafahamu. Lakini vile vile kutokana na aim yangu ya kuwasaidia zaidi wanawake, kutokana nasikitika sana kwanza kufungwa kwa sober house ya wanawake, na jinsi ya kufungwa sober house ya wanawake kutokana na sisi wanawake tunapenda kusaidiana, na wanawake zaidi wanapokuwa kwenye hali ile pale na wanapokuwa na ujauzito, sober house tulikuwa tunawachukua. Kumbe sisi tulikuwa tunawachukua na tunafanya makosa hatujui. Lakini wakati tume ilikuwa inatutembelea, tume ya madawa kuratibu madawa kulevya Zanzibar, ambao ni mama na baba ni walezi wetu, wakaja wakatufahamisha. Kwa hiyo walikuta kule tunawazalisha mle mle ndani, tunataka kuwasaidia. Hatuwezi kumuona mama kaja mwanamke mteja lakini mjamzito anataka kuacha, tukamwacha aende. Tunamsaidia kwa hali na mali ili apone, apate recover na mtoto azaliwe kwenye usalama, kuliko tukimtoa kwenda nje, anaweza kwenda mageto, maskani akazaa mtoto na mtoto akapoteza maisha. Kwa hiyo tulikuwa tunawachukua kuwasaidia, lakini kumbe tulikuwa tunafanya kosa. Kwa serikali yetu hairuhusu ndani ya sober house kukaa mama na mtoto, ndivyo soba yetu ilivyovunjika. Lakini tunatarajia serikali wanafungua labda hiyo rehab, sijui Kidimni nasikia, inshallah itakuwa labda kubwa. Nafikiri wao wenyewe washafanya utafiti wao, wataweka jinsi ya kuwasaidia wanawake waliokuwa na watoto na wanaume zaidi, ili kupata unafuu wa kuweza kuachana na madawa ya kulevya na kuepuka kupata maambukizi ya virusi tofauti.
Watu wengi mpaka leo wanaishi kwa uzoefu wa matendo yetu ama yule mtu ambaye nilokuwa kipindi kirefu cha utumiaji, lakini tunasahau kwamba huyu mtumiaji ni mtu ambaye sasa hivi anapigania kurudi katika maisha yake na anaweza kurudi endapo nasi kila mmoja anaweza kumpa msaada huo wa kuweza kurudi. Lakini hicho ndio kimeonekana kitu kigumu, kwa sababu chochote ambacho tunakutana nacho currently kwa muda huu, cha mwanzo mtu ni flashback ya yale matukio ambayo nilikuwa nikifanya kabla ya leo, kabla ya kuacha muda huu. Na hiyo ndio changamoto kubwa. Yawezekana kuwa ni kwa uelewa mdogo wa jamii au ule msemo uliozoeleka kwamba mteja haponi. Kwa hiyo inawezekana kwa watu wameshikilia ule msemo na ndio maana unatuathiri leo. Lakini mifano ipo, wapo watu wamerudi na siku leo wanafanya mchango mkubwa tu kwenye jamii. Wako watu ambao hata ukiwaona hudhani kama walipitia katika uteja. Kwa hiyo kuna haja ya support kubwa ikawepo na tukuacha zile dhana na mitazamo, kwa sababu hili linaweza kuwa ni sababu changamoto kubwa ya kumzuia mtu kupata nafuu, kwa sababu moja ya sababu kuu ya utumiaji ni kukandamiza hisia. Kwa hiyo leo ikiwa kwa makusudi unanipa maumivu ya hisia, maana yake unanipa ticket ya kuendelea kutumia. Labda kitu kingine ambacho jamii bado hawajakitambua kwamba kweli napambana kuacha, lakini kwa akili ya mtumiaji, na naongea kwa ushahidi kwa sababu mimi ni mmoja wa mtumiaji, siku zote inatafuta sababu ya kwenda kutumia tena, japo kuwa nahangaikia kuacha. Hiyo ndo sifa ya uteja. Kwa hiyo ikiwa leo mtu wangu yule ninamtegemea ndo ananipa sababu ya maumivu, ni rahisi kwangu kutumia.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.